Okay, right now Suleshy Technology. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kutumia TDA 2050 kwenye kusukia amplifier, mini amplifier. Okay?
IC yetu ndo kama unavyoiona hii hapa. Hii hapa IC ni 20 50 au 20 30, inakuwa na miguu mitano. IC yetu kama unavyoiona huwa inakuwa na miguu mitano, inakuwa hivi, inakuwa hivi. IC yetu hii ni TDA hivi, inakuwa kunakuwa na mguu wa kwanza, kunakuwa na mguu wa pili, kunakuwa na mguu wa tatu, kunakuwa na mguu wa nne, kunakuwa na mguu wa tano. Hii miguu tunaipa namba 1, 2, 3, 4, 5. Kama unavyoona kuna mguu wa kwanza mpaka wa tano. Kwa hiyo leo tukotaka kujifunza kwenye hii 20 30 au 20 50 IC yetu, tutaona tuna mguu wa kwanza, pili, tatu, nne na tano. Tunaanza mguu wa kwanza kwenye matumizi. Sasa jana sijui tulijifunza kwa habari ya resistor na matumizi yake. Leo tutajifunza namna ya kuziapply kwenye IC hii kwanza. Kwa hiyo tunaanza namba 1. Unaona mguu namba 1, pin out za hii. Tunaposema pin out, yani nani, namna inavyotoka, njia zake namna zinavyotoka kwenye IC ili uweze kuzitumia. Namba 1 tunaona namba 1 hii ni signal. Hii namba 1 ni signal, ni signal. Lakini hii IC huwa ina center tap, yani kapasita zake inakuwa na kapasita mbili hivi. Inakuwa na kapasita mbili hivi ambayo huku inakuwa ni negative, negative, hapa zinakutana hapa ni, kwa hiyo hapa inakuwa ni negative positive. Inakuwa negative positive. Kwa hiyo zikiungana hapa tunakuwa tumepata center tape, center tape ambayo ndio inakuwa ni ground. Alafu hapa tunakuwa tumepata negative, hapa tumepata positive. Lakini sisi leo tunataka kwenye hii IC kwa sababu inatumiaga kitu cha aina hii, tunataka tuue center tape, tupate tu negative, tupate negative, tupate na positive. Kwa tutakachofanya kwenye hii tutaanza tujue pin out za hii miguu. Kwa nini ina center tape na IC nyingine kwa nini haina center tape? Hii ina center tape kwa sababu hivi, IC yoyote yenye center tape utaona ina mguu signal ya mguu wa kwanza namba 1 ni signal. Namba 2 utaona namba 2 na wenyewe ni signal. Signal, lakini tunaona hii ni nani inverted signal, hii ni inverted signal. Tunaposema hii ni inverted, tunaposema inverted maana yake kwa wakati mwingine tunasema ni reverse, wakati mwingine unaweza kusema ni reverse, yani kitu kinachorudi. Tunasema kitu kinachorudi ni reverse au unaweza tukasema ni backup. Kwa hiyo tunaposema backup, reverse au inverse, ndio kitu tunaposema inverter ni kitu ambacho kimekuwa inversed, yani kimebadilishwa. Kwa hiyo sasa hapa tunachofanya ni hivi. Kwa hiyo namba 1 ni signal nani inverted, ambayo yani hii ni tunaposema nani inverted maana yake ni signal ndogo sana. Lakini tunaposema inverted ni signal ambayo imeshakuzwa. Kwa hiyo kama imeshakuzwa, kwa hiyo maana yake ile sasa tunaipataje tupate kukuza, tuipate signal iliyokuzwa kwenye IC ingie hapa kwenye mguu namba 2. Tunaangalia hivi kwenye pin out zake utakuta namba 3 ya hii IC. Namba 3 utakuta namba 3 ni ground, hii hapa ni hasi. Tena sio ground, ni mguu hasi. Namba 3 ni negative. Ni negative volt. Lakini utakuta namba 4 ni out.
Tuendelee. Tuendelee.
Namba 4 utaona namba 4 ni out. Hii namba 4, namba 4 hii ni out. Ni out. Tunaposema out maana yake ndio pana speaker hapa. Ndio speaker. Kwa hiyo hapa ni out. Na penye out kwa sababu unatoka ni mziki mkubwa uliokuzwa tayari, huu ndo tunaita inverted. Huu ndo ni ndio inverted. Kama ndo inverted, kwa hiyo mziki unaotoka hapa kwa sababu ni mkubwa, tunasema tayari huu mziki ni inverted. Kwa hiyo kama ni inverted, ina maana huu ndo tutautumia kuja kuurudisha kwenye namba 2 tena. Kwa hiyo hii inapokea inverted, kwa hiyo inatokea mziki ambao tayari ni mkubwa, kwa hiyo tutarudisha kwa namba 2. Alafu namba 5, namba 5 huu ni positive. Hii ni positive, ni positive volt. Hii ni volt positive. Kwa hiyo kama 3 tumeona hii hapa ni negative, negative, hii tumeona ni positive. Lakini ground yetu huwa inatengenezwa na resistor. Hata hapa pia ground huwa inatengenezwa na resistor. Kwa hiyo sisi sasa tutaua kupitia resistor, tutaongeza resistor ili kuua hii ground, ili mtu ambaye anatumia volt 12 anaweza kutumia tu bila shida yoyote.
Asante.
Bila shida yoyote.
Haya, Mr.
Anakuwa anatumia, anaweza akatumia adapter ya nani.
Haruna.
Tunaangalia pin out zake ziko hivi sasa. Kwa hiyo kama pin out zake tumeshazijua hivi, kwa hiyo IC yetu tunaweza tukaichora sasa hapa tukaanza kutumia. Kwa hiyo mguu namba 1, tunaona namba 1, namba 2, Namba 3, namba 4, namba 5. Hii hapa miguu yetu. Kama hii tunaweka dot namba 1, dot namba 2, dot namba 3, dot namba 4, dot namba 5. Kwa hiyo tunaanza hivi. Kwenye out yetu, kwenye input hii hapa signal. Tunakuja kwenye signal, huwa tunatumia capacitor tulizojifunza. Unaweza ukatumia ceramic, lakini huwa vizuri sana tunapendelea kutumia nani electrolyte, kwa sababu huwa ni nzuri, zinavushaga mawimbi kwa yani kwa sababu hii ina tabia ya kutuliza mawimbi. Kwa hiyo inavusha waves ni kidogo sana. Muziki huwa unakuja ni kwenye fomu ya wave, inakuja kwenye fomu ya waves. Kwa hiyo kitu kama hicho tunafanya hivi, tutatumia capacitor yetu hii hapa. Tutatumia capacitor yetu huku hasi, huku chanya, huku hasi. Capacitor yetu hii hapa. Hii ni signal in. Kwa hiyo capacitor yetu tutatumia 50 voti, alafu hii voti, alafu tutatumia 1 microfarad kwenye hii. Hii ni mguu namba ngapi? Namba 1 huo. Kwa hiyo hapa sisi hapa kwenye signal inakuwa tunaachana nayo. Tunakuja mguu namba 2. Mguu namba 2 tumesema ni inverted. Kama ni inverted tukipate mziki ambao tayari umeshakuzwa, tutachukua resistor, tutaweka hapa resistor yetu hapa. Resistor yetu itaingia kwenye namba 4, namba 4 hapa, alafu itaingia kwenye namba 2 kwa sababu namba 4 ni out. Tutaingiza hapa, alafu hii tunapenda kutumia 22K. 22K. Alafu tutachora mstari wetu hapa ambao ni ground, na wewe utaweka waya wako pale kwenye unapoanza kufuma kwenye circuit board. Alafu kwenye ground hapa, ili tusijitese kwa sababu tumeamua kuua ground. Tumeamua kuiua ground, tutaka hii ground ndio itumike kama negative. Tutashusha moja kwa moja hii hasi yetu itakuja moja kwa moja penye ground hapa bila kupita popote. Alafu hii namba 5, namba 5 yetu hii itakuwa ni positive. Kwa hiyo hapa ni chanya betri na hapa ni hasi betri. Unaona kitu kama hicho. Alafu kwenye speaker yetu hapa tutachukua namba 4 ambayo ni namba 4, nisema unatoka mziki mkubwa. Tutaangalia kwenye namba 4 hapa, tutachukua zetu hapa, tutachukua zetu capacitor hapa, tutachukua capacitor. Capacitor ambayo tutatumia hapa kutolea mziki vizuri sana, utumie capacitor ya electrolyte. Unatumia electrolyte hivi, huku chanya huku hasi. Hii electrolyte unayotumia hapa hakikisha inakuwa voti 25 au 35, 25 voti, lakini microfarad itumike 2200 microfarad. Hii inakuwa ni speaker chanya, hii speaker chanya. Alafu hapa hapa tutachukua capacitor nyingine hapa, utachukua 104 nani sio electrolyte, utachukua ceramic ile ya njano, ile ya njano sijui chungwa ile, alafu utachukua na resistor 10K ili mchoro wako usiwe unapata moto sana. Unachukua 10 ohms, 10 ohms, 10 ohms, sorry. Utachukua 10 ohms, alafu hapo utachukua, hapo itakuwa 104. Hii 104. Utatumia 104 capacitor. Ukishafanya kitu kama hiki, usawa wa huku unakuwa umemaliza. Tunakuja kwenye inverted. Inverted na yenyewe kwa sababu imeshaingiza mziki, tutaichukulia inverted, tutaichukulia capacitor. Tutaiwekea capacitor hivyo hivyo electrolyte. Chanya itakuwa juu, hasi itakuwa chini. Alafu utachukua resistor 4.7K. Utapiga 4.7K, afu utapiga mpaka kwenye ground, itakuwa ni 4.7K. Umeona kitu kama hiki, itakuwa 4.7K. Hapa kutoka kwenye namba 2 unakuwa umeshusha zako moja kwa moja. Alafu sasa signal.
Hii hapa capacitor ni ngapi?
Hii capacitor ni 22. Ni 22 microfarad, lakini kwenye voti unaweza ukaweka voti 50, ni ndo nzuri zaidi, voti 50. Ila microfarad utaweka 22 microfarad. Microfarad vizuri iwe ndogo, kwa sababu kwenye maeneo ambayo tunatengeneza yani waves zetu hatutaki zife kabisa, ili utengeneze mziki mzuri. Kwa hiyo utatumia kitu ambacho hakitunzi, capacitor ambayo haitunzi moto mwingi, inatunza moto tu ambao kwanza unawahi kupotea, alafu pia ni mdogo. Maana kama tulivyojifunza kwa capacitor is a device which used to store charge, yani ni kifaa ambacho kinatumika kutunza charge, kutunza moto. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini tunakuja kwenye namba 1. Kwenye namba 1 hapa tutachukua na penyewe hivyo hivyo tutachukua resistor. Sasa tunataka, kwa sababu tunataka tuue sasa ile center tape ya kwenye capacitor hii, ili tutumie capacitor moja. Tunaamua kutumia hivi, tutachukua resistor hapa tutatengeneza point hapa.
Tutatengeneza resistor nyingine itaenda mpaka kwenye ground. Hii point yetu tunataka tutengeneze hii point iwe sasa ndo center tape yetu bila kuingiza moto hapa. Kwa hiyo kwa sababu tunataka tutumie center tape, kwa sababu hapa si umeona capacitor tutatumia ni moja, itatoka kwenye chanya hadi kwenye hasi. Lakini center tape yetu huwa ina capacitor, tutatumia ka capacitor kadogo, tutakaweka hapa mbele ka capacitor hapa chini. Hapa tutatumia ka capacitor haka ili kwenye center tape yetu ka capacitor katakuja mpaka hapa kwenye ground. Alafu hako utatumia volti 50, pia vile vile utatumia kwa 22. 22 microfarad kwa volti 50. Hapa mpaka hapa tunakuwa tumetimiza kapasita mbili. Hii kapasita tu japo imefichwa ndani ya kapasita kubwa, lakini tunakuwa nani, kwa sababu kuna kapasita ino kubwa ambayo ni voti 30, voti 50. Unaweza kuweka voti 50 kwa faradi 4400, unaweza ukaiweka au 4700, unaweza ukaiweka hapo kati ya chanya na hasi, ila haka kanakuwa kamefichwa ndani. Kwa hiyo nitakuonyesha hapa kutoka kwenye namba 5, nitakuandikia kwa namba au nikuandikie kabisa namba 5 na namba na mpaka penye ground. Hii sasa yetu ndio ground sasa hizi sasa. Hii kama ndio ground. Kwa hiyo namba 5 kuna kapasta kubwa hapa. Mpaka hapa kuna likapasta likubwa hili kwenye voti zetu mpaka kwenye ground. Wengine huwa mmezoea wanaocholea mchoro, wanachora hivi afu wanakufanyia hivi. Wanakuonyesha kwamba ni earth. Hii ni earth, na hapa wanakuonyesha kwamba hii sasa ni earth. Kwa hiyo wanakuonyesha kitu kama hicho, lakini ndio hivi inakuwa hii ni kapasita kubwa, hii itakuwa ni voti 50 voti, lakini Faraday itakuwa 4700 microfarad. Inakuwa mziki wako unakuwa upotei, unakuwa na kiki nzuri, hata ukifunga kwenye speaker ya bezi inakuwa haina shida. Unaweza kutumia IC tu moja na ikafanya vizuri zaidi. Lakini haya, sasa hapa kwenye center tumetengeneza, tumeona, tumetumia. Ukitaka uingize voti mpaka adapter ya nani ya PC ambayo ni voti 19, tumia 100K. 100K, 100K hapa na hapa 100K. Lakini wakati huo huo utachukua kutoka kwenye positive penye namba 5, penye hii namba 5 hapa utachukua resistor napo. Hii resistor itatoka hapa itakuja huku hivi, itakuja huku hivi. Resistor, kuna resistor hapa hivi. Resistor hii itakuja moja kwa moja penye makutano haya hapa penye haya makutano, ila imetoka kwenye namba 5 kwenye chanya. Kwa hiyo tuna resistor 100K imetoka kwenye hasi, 100K imetoka kwenye chanya, 100K imetoka kwenye input signal. Input signal lazima tuweke 100K kwa sababu tunabana. Kwa hiyo hapa hata volume nikija kufunga volume yangu, yani ile variable resistor, naweza nikaweka 50K, lakini wakati huo kuna 100K ipo itoka kwenye ground mpaka hapa. Hii ni kwa ajili hata kama volume imekatika bado inakuwa inaendelea kupiga vizuri, kwa sababu tayari nakuwa nimebana kwenye ina mahusiano kati ya ground na signal. Kwa hiyo hapa na penyewe ni 100K. Ikishakuwa kitu kama cha namna hii unachokiona hapa, yani kitu cha namna hii, ukiona kitu cha aina hii, yani tayari hapa amplifier yako imeisha na inapiga vizuri bila shida, signal safi, mambo safi kabisa. Isipokuwa tu nikuongezee kitu kidogo ambacho hakikutakiwa tujifunze leo, namna ya kuifunga volume, kwa sababu nishakuonyesha lini ile, nitakuonyeshea kwa hapa pembeni. Ngoja nikuonyeshe mbali kidogo hapa. Volume yetu hii hapa. Hii hapa volume. Volume hii. 1 2 3. Nilisema hii huku itakuwa ni signal in, signal in, alafu hii hapa ndio itaenda kwenye ampli, kwenye amplifier, ambapo kwenye amplifier ndo hapa ngoja nikuandikie amp. Hapo unaponena neno amp utakuja kufunga penye amp. Alafu hii hapa ni ground. Hii ni ground, utakuja kufunga kwenye ground huku. Utakuja hii ground utafunga kwenye ground. Alafu hii hapa kwenye amp, alafu huku itaenda kuchukua mziki. Alafu kutoka kwenye ground hapa tena hii na hii, hii na yenyewe itakuwa ni ground. Hii kwa ajili ya signal sasa. Hii ni signal. Hapa tunaingiza signal zetu hapa mbili. Hapa tunaingiza signal hizi signal ground na hii. Alafu wakati huo ground hii tena imekuja kuunga huku kwenye ground na hii kwenye amp. Hapo mambo yanakuwa yameisha. Hii unaweza ukaamua kutumia 100K au 50K. Yote ni safi tu na muziki unakuwa safi tu na unatulia, hauna shida yoyote. Japokuwa ukibana 50, ukiweka 50 kunakuwa na zile signal zinakuwa zimepotea kabisa, zile za zinakuwa zimekimbia. Mpaka hapa unapoona ndugu, kama utakuwa hujaelewa, Amplifier yetu imekamilika. Ukifuatilia sehemu moja hadi nyingine, nitakupa mchoro wa kamili. Suleshy Technology itakupa mchoro wa kamili ambao umekamilika, upo, unaweza kuutumia sasa na wewe ukasoma. Lakini kwa ukifuata maelezo niliyofanya hivi, ukifanya hivi kitu nilichokifanya hivi, utapata matokeo mazuri. Lakini usisahau IC kuifunga kwenye heatsink. Kuna heatsink litakuwa huku nyuma, utafunga. Na nikukumbushe, unapofunga heatsink hii, kwa sababu tayari ground imeingia moja kwa moja kwenye namba 3, na hili bahati itakuwa na mahusiano. Kwa hiyo IC zako zote zitakuwa na mahusiano kwenye namba 3. Kwa hiyo usisahau kitu cha aina hiyo, funga heatsink, funga hivyo, alafu hii IC inaanzia voti. Hata ukifunga voti 5, ukitaka kusikiliza mziki utausikia japo sio mkubwa, inaitika vizuri. Ukifunga voti 10, voti 12 mpaka voti 24 zinasikika vizuri. Lakini kama una transformer la sabufa linakusomea voti 30, ila umelitoa kwenye sabufa, linapiga vizuri kwa sababu zile 30 ni low current. Kwa hiyo usiwe na shaka tu, funga kapasita ya voti 50. Nitakufundisha na namna ya kufunga kapasita. Kwa nini tunafunga kapasita? Usije ukafunga transformer linasoma voti 30 ukafunga kapasita voti 25, utapasua kapasita, na wakati unapiga mziki hata hii hapa pia nayo itapasuka, afu utachoma IC. Kwa hiyo kapasita inakuwa kubwa kuliko voti ulizoingiza. Mpaka hapo kama utakuwa hujaelewa, endelea kucomment, share, lakini pia uliza kwenye account hii kwa maelezo zaidi. Tutaendelea kufundishana, lakini pia tunakukaribisha ofisini kwetu. Kwa sasa hivi tuko Itua Mbeya hapa Suleshy Technology. Utakuta kuna bango kubwa limeandikwa Ankosu. Ukiuliza tu maeneo yoyote kufika Itua ukauliza Ankosu, utafikishwa moja kwa moja, kwa sababu ni wataalamu wa kutengeneza simu. Tunajifunza simu tofauti tofauti, lakini na amplifier kama hivyo, lakini pia TV na vitu tofauti tofauti. Karibu sana Suleshy Technology.